Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kile ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mwanadada Diva the Boss ameamua tena kuja na kitu kipya baada ya kuwa amerudi kazini, na tunafahamu kabisa kwamba mwanadada huyu alisugua benchi, sugua benchi kama miezi mitatu minne hivi, yupo nyumbani tu bila kufanya kazi yake ya utangazaji, na siku za hivi karibuni aliweza kuposti rasmi kwamba ameanza kazi kwenye kipindi chake cha Ala za Roho pale Clouds Media.
Yeah. Tatu hivi yupo nyumbani.
Sasa Diva the Boss bwana, tunafahamu kabisa kwamba kabla ya kurudi kazini kulikuwa na mambo ambayo kila siku alikuwa anayasema sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba yeye bwana, mwaka huu hauwezi ukaisha bila kuwa na bwana, bila kuwa na mume, bila kuwa na familia.
Yeah.
Na juzi juzi hapa tuweza kukuletea story kwamba Diva the Boss ameweza kusema kwamba amepata mwanaume, lakini yule mwanaume sio wa Kitanzania, ni mwanaume kutoka nchi za nje huko.
Yeah. Na wala hataki kudeti na mwanaume kutoka Tanzania kwa sababu Watanzania wengi wana drama, alafu sio hawana mapenzi ya ukweli. Wengi ni waongo, wanachiti, alafu anajifanya kwamba anakuwa yupo na wewe kumbe ana mtu mwingine tena pembeni. Mwisho wa siku akishakuchoka ndo anakuacha tena.
Kama wakina Alikiba.
Kuna Alikiba kwao akasema kwamba yeye asivi hana hizo muda, hana hizo mambo tena za kuwa anajipendekeza na wanaume wa kibongo bongo.
Ko amepata mwanaume wa nje ya nchi na soon ataenda kufunga ndoa.
Yeah.
Watu wakaanza kujiuliza kwamba huyo mwanaume ndo amedhamilia au ameridhia kulipa milioni 1500.
Kulipa.
Maana Diva anasema kwamba yeye mahali ya mwanaume ambaye atamuoa au ambaye anahitaji kumuoa ni mwanaume ambaye atakuwa tayari kutoa pesa bilioni 1.5, manake milioni 1500. Sasa watu walikuwa wanajiuliza kwamba huyo mzungu kashapatikana alafu yupo tayari.
Ashapatikana.
Unajua tena wazungu bwana, wazungu kidogo wana pesa, ni tofauti na sisi wa bongo bongo.
Wana pesa lakini sasa alafu unajua wazungu issue ya mahali kwanza mimi huwa sidhani. Hivi kweli mzungu kuna hizi mambo za kutoa mahali kweli? Kwamba anatoa
Duniani kote.
kwa mfano kacha utamaduni za Kihindi, wao wenyewe mahali huwa wanatoleana wote, yani ni kama zawadi, yani mwanamume anapokea zawadi kutoka kwa upande wa mwanamke na mwanamume hivyo, yani wote wanatoleana zawadi.
Kuna sehemu zingine na sijui ndo huko huko Hindi kwamba mwanamke ndo analipia mwanaume.
Yani ni zawadi. Ya, yani wanakuwa na ile wanasema cost sharing, yani wanachangia wote. Yani chochote, yani huku na mimi naleta na yeye analeta, yani kuna zawadi ambayo inaenda kwa upande wa mwanaume.
Kwamba wewe unaleta hao wapo sawa hao, kwamba we kama mama yako amekukuza na mimi wazazi wangu walinikuza pia.
Kuza nitakosa mtoe chochote na nyie, kwa nyie simependana, wewe maana yake mimi nimekutongoza ukanikubali. Kwa maana yake na wewe umevutiwa na mimi. Kwa kama umevutiwa maana yake tumependana wote. Sasa kama tumependana wote basi tuchangiane chochote kuwapa zawadi wazazi wetu.
Kwa hapo zawadi wazazi wetu.
Yeah, kwa kitu ndo kama vile, lakini sasa
Sasa manake angekuwa huko Gigy Money kama yeye anataka milioni moja, bilioni 1.5, manake ya huyu Diva the Boss kama angekuwa naye huko nje ya nchi, labda tuashumu kama angekuwa huko India huko, nadhani na yeye alikuwa anatakiwa pia kutoa bilioni 1.5.
nani huyu nani Diva. Yeah. Alikuwa anatakiwa atoe, sasa hapo angepunguza, angesema hata 500,000 ili waweze kuchangiana wote. Kwa sababu hiyo hela inakuwa ni nyingi sana.
Amesema hivyo kwa sababu huku ni yetu.
Yeah, huku ni Tanzania.
Sasa ukiachana na hayo mambo ni kwamba baada ya huyo mwanaume kuwa amepatikana tayari bwana, Diva the Boss kapigwa mimba.
Bana Diva, mimi nashangaa. Diva na mimba.
Diva na mimba.
Au ni Alikiba?
Unajua siku za hivi karibuni Diva the Boss sio tena, sio siku za hivi karibuni, zamani sana alisemaga kwamba yeye bwana, unajua hapa alipo ana miaka 30 sijui na moja, lakini hana mtoto.
91. Hana mtoto kweli.
Na Diva the Boss akasema kwamba jamani, yeye issue ya kuzaa kidogo kwake ni majanga kwa sababu mirija zake zile zimeziba.
Yeah.
So lakini alisema kwamba hivi ni kitendo cha dakika mbili tu ni kwenda Marekani hapo. Yani anaamini kwamba tiba ipo.
Ipo.
Tena tiba si ila kuzunguka sana, ni tiba ndogo sana, yani ni kwenda na kurudi.
Kwenda tena kurudi.
Unaona tayari mirija zake zile zinakuwa zinafunguka na anabeba ujauzito. So Diva the Boss inaonekana ni kwamba tayari hiyo shughuli kashaifanya na hatujui sasa ni lini ambapo ameenda Marekani.
Au kuna madaktari wamepatikana wataalamu wa uzazi, unajua?
Au kuna madaktari wamepatikana, labda utaalamu wa uzazi hapa hapa Bongo amefanya na mambo yote amejipa. So ameweza kupost hiyo picha kwenye ukurasa wake wa Instagram kama ambavyo unaiona na kuandika kwamba mara boom kitumbo kinakuwa, mara boom kitumbo kinakuwa. Jamani, mwacheni Mungu aitwe Mungu, yeye kweli hutenda kwa wakati wake.
Asante sana Mungu, alhamdulillah, inshallah. Hapa kuweka vimoji fulani hapa naona vya mwanamke na mwanaume.
Mwanamke ana mimba, afu yule mwanamke ana tumbo hivi.
Ni mwanamke mwenye kitumbo na mwanamke ana katoto tayari.
Ya, amebeba katoto.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukimwona mpaka Mungu kashirikishwa kwenye ile jambo, maana yake ni kwamba ni kweli kabisa Diva the Boss ana ujauzito, kwa sababu kama anamkebei Mungu
Tayari sasa hivi atapigwa pigo moja ambayo halijulikani. Hayo mapigo hapo kumziaki Mungu, lakini kifupi ni kwamba huyo atakuwa ana mimba tayari.
atakuwa kweli na mimba.
Kwa maana yake kishafanya ile vipimo vya awali na ameshajiona na mimba. Sasa hivi anachokiombea ni tumbo likue lionekane kwa watu.
Ni tumbo likuwa lionekana kwa watu.
Unapobeba mimba sio ya wana Insta bana. Mimba ni ya kwako. Sasa yeye anaombea sio sasa hapo yeye anaombea tumbo likue ili watu waone kule na mimba.
Gigy Money anasema
Kwa sababu sasa hivi watu waweze tutakusadikije kama una mimba hali ya kuwa wewe hatujaona tumbo lako. Kwa ndio maana nasema tumbo likue ili watu waone kwamba na mimba. Unaona?
Naweza mara boom kitumbo kinakuwa.
Kinakuwa. Kwa hiyo maana yake ndio furaha yake, tumbo likue kwamba na mimi na mimba watu wanione, unaona? Lakini hongera kwa sababu Mungu amesikia maombi na
Kumbe bwana, watu bwana, kumbe mimba si mchezo.
ya, ni furaha kwa sababu mtu kama yule unajua ameshaongewa sana. Yaani ukiona mtu kama mpaka yani kapata mimba afu kaanza kuposti mtandaoni na fly, maana yake ameongewa sana na watu, marafiki wa nani, watu wa mitandao, we uzai, we ni nini, nyie kazi yenu ni nini, vitu kama vile, unaona. Kwa hiyo inapofikia hatua mimi nataka nije nione Mungu anyoshe mkono kwa Wema Sepetu, ile furaha atakuwa kwa nayo sasa one day hiyo kwamba kimimba hiki hapa afu kimetuna, wanavaa madela, aisee, atakuwa na furaha kiukweli sana.
Mgumba wewe. Se.
Kwa ndo Diva yeye mwenyewe miaka 31 na Mungu amsaidia.
Kweli.
Unaona kama ni kweli.
Kama ni kweli. Ndio mastaa wana mambo.
Hawa wenyewe wana drama nyingi sana kiukweli. Anaweza kusema hivi kumbe maskini hamna. Anatake attention ya watu, watu waseme ana mimba, aone watu wanamwongeleaje, lakini ile anachokiandika, yeye alichokiandika na maisha kabisa hapa ni mjamzito. Kwa sababu hata kwenye comment kwa watu yeye anaongela, wanampa hongera watu wengi sana. Hongera umebeba mimba sasa hivi, Mungu ndo utulie sasa. Tuambie nani aliyelipa hiyo bilioni 1 na nani aliyetoa hizo hela zote? Au ni ya King au ni yani vitu vingi sana asili mtandaoni. Umeona?
Da, I say.
Kwa mimi nampa hongera.
Naona hapa baada ya kuandika hivi comment akaamua kufunga kabisa.
Watu walikuwa wamemshambulia sana. Watu walikuwa ni ya nani? Ya King, tuambie nani mhusika nini au tudanganya si mambo mengi. Aona mwana ameanza kunitukana sasa, ikabidi afungie na huwa achelewi kufuta na posti.
Achelewi.
Huwa achelewi.
Lakini kwa vile si together tuko chap chap.
Tushapita naye na taifa zipo mkononi.
Yeah.
Kwa sababu hata afanye tukio lolote, sisi tunaendelea kuishi naye, tunabaki mle mle.
Tunabaki mle mle au sio?
Watu tunaendelea kuenjoy na Diva akiwa na mimba yake.
Akiwa na mimba yake. Naona hapa bwana siku hizi bwana anakula good time huyu mwanamke.
Ya, na anakuambia ndege zifunguliwe ili aweze kwenda aende nje kupumzika.
Yeah, anasema amemisi kwenda nje.
Ya,
Naona kama anasema kwamba mashallah, our life is too short and we live it on a full relaxation.
on full.
Mpiga picha sijui Kasande. Anasema kwamba we don't post money, we spend it.
Hawaposti wana hela ila wanatumia pesa.
Yeah, ila wanatumia pesa. Kuna anasema kwamba slaying at Tuesday off. Alafu akamtagi pale
Challenge accepted hiyo.
ya na hii ni challenge accepted. Anasema ni camera my manager on the 1 and 2, the fighter. Naona hapa mwingine akasema kwamba amani nilionayo sasa ni amani ya kukaa mbali na chochote kisicho na faida. Sio lazima kuongea na kila mtu na kukaa na kila mtu au kucheka na kila mtu au kuonekana kila sehemu. Nope. Kijiweni pembeni mbali. Kujuana kwingi ndio mwanzo wa kuharibiana CV. Level baby. Just keep on your distance. Kwamba just keep your distance and live on your full and enjoy your world. Na sio this kwamba au sio, anasema kwamba this is worth everything, let them. Unaona hapa ni ujumbe mbalimbali ambazo Diva the Boss anaziposti.
Anakuwa anaziposti.
Bwana, uona maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.